Mambo vipi? Welcome back. Hii ndio part 2 ya Chizzi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu wa power anaitwa Jemo Straight Outta Mtaani TV Kenya.
Wagwan. Kenya.
Hey, Buda Boss, uko fiti?
Niko fiti mazee.
Kabisa kabisa. Kama kawa, si unajua tunapiga tu gumzo ya zile vitu ambazo zimefanyika. Maoni ni ya Bazenga, mimi nakimbiza ka 60 and then niko na Gen Z hapa anakimbiza ka 21. Si mnajuanga tu sasa Gen Z akiwa hapa.
Eh.
Mambo ya kitu kama ngono mi nanyamaza kidogo, naacha ajiachilie. Akimaliza kujiachilia, ikikuja sasa ni mambo ya siasa za wazee. Kama Raila Odinga, namwambia sasa, wacha nikwambie Raila vile alikuwa 1991.
Eh.
Nasikia ulikuwa hai, nashindwa.
Kitambo sana hiyo.
But anyway, hii part nataka tuanze na Jalas.
Uh-huh.
Jalas mwenyewe.
Felix Odiwuor.
Felix Odiwuor. Felix Odiwuor ni mtu ambaye ametoka kwa usanii. He was a comedian because aliacha kufanya comedy. Akaingia into, na pia he was a businessman, sijui kama bado anafanya business, but alikuja akaingia into politics. Na kuna statement amemake manzee jo ime get my attention mbaya sana. Alikuwa anabonga, I think ni kwa podcast, I think amerudia kitu twice. Akasema Babu Owino akisimama governor, aliingiza stories za ODM because unajua lazima alambe ODM kidogo. ODM wakipatia Babu Owino ticket na Babu pia bado ako ODM.
Sahi Babu Owino ako hata kwanza achana Babu Owino kwanza, achana kwanza Babu Owino, Jalas ako kwa party gani?
Jalas bado pia ako ODM.
On paper na kwa ground
Yes, ako ODM. Bado ako ODM.
actions zake zote ni za mtu wa ODM.
Zote ni za ODM. Si ODM iko ndani ya serikali.
Aya, endelea, endelea. Aya, endelea, endelea. Oh.
So akasema ODM ikipatia Babu Owino ticket ya ODM, then by 2027 6 in the morning atakuwa ameshachaguliwa governor.
Babu Owino.
Unaona? Ni statement ambayo ni factual, unajua ni ukweli. Ni ukweli kabisa, but pia iko na tunataka, ndio maana nataka tu discuss.
Au feel kama Babu Owino, au before hata tufike kwa mbona Jalas anasema hivyo, auoni kama Babu Owino anaweza pata challenger mwingine amshinde hiyo kiti hata akiwa na hiyo ODM?
Babu Owino, wacha tu assume ni ODM vile umesema. Itakuwa ni ngumu kidogo sababu Owino anachipukia kwa constituency yenye amefanya vitu zinaonekana. Because mi waga napiga raundi ile inaitwa Choka. Yuko unajua Choka?
Ah, Chokasi ni Kasarani.
Choka ni Kasarani.
Chokasi ni kwa Karauri.
Si yuko Embakasi East, zi?
Ah, ah.
Hapana.
Choka ni kwa Karauri.
Choka ni Kasarani?
Eh.
Azi, zi. Because mi kule nimeenda
Choka ni Embakasi East.
Buda, Kangundo Road iko Kasarani. Wewe unasema wapi?
Unacheki hapo Kasarani, hapo tu Choka.
We unasema Choka ingine.
Njiru, unacheki Njiru, ukiwa Njiru, ukiteremka hivyo kidogo si ndio unafika Choka, ukiwa umetoka Kayole Junction.
Yes, yeah.
Ukuje ufike Njiru alafu Choka, si iko Kasa.
Oh. Basi mimi ile area naongelelea Choka, basi I think ni ya Babu Owino because huko nikiishia
Lakini hata huko Choka si ati kuna kitu imefanywa hata kwenye tukiongelelea.
Hii area ingine ya Babu Owino niliendaga huko nikaona kuna road kama mbili ameweka hiyo stuff yake Embakasi East, and then ukikuja upande na huku juu kabisa nikawa unaenda Nyayo Estate I think.
Oh.
Ninasema tu amejaribu kufanya fanya tu vitu tunaonekana onekana kidogo, sababu ana understand siasa za Nairobi, lazima angalau ukuwe unaonekana tu kidogo tu, si sana. So hiyo, and then sasa upige tena story za Babu Owino, amekuwa akijaribu sana kukatia Wasapere. Because anajua Wasapere ni wengi Nairobi, wamechukua kura ya wife yake ni Msapere, and then decision mingi zenye amemake kwa bunge zimefavor Wasapere, kama ile ya Gachagua.
Hata wife wake pia si ni Msapere.
Si unakumbuka?
Ile ya kusupport business community.
Hapana, ile ya Gachagua impeachment. Haku vote in favor ya hiyo impeachment.
Oh, so akalamba Wasapere.
And then pia ile ingine ya finance bill pia alikuwa bunge, lakini alivote against Gachagua kuwa impeached.
Akuvote, akwanga bunge. Oh.
And then 2024 finance bills unakumbuka pia alisimama na maboys. So maboys wengi wa young wanaangalia Babu Owino, wanaangalia ni kama anaweza kuwa mtu different kidogo. So inaweza kuwa ni ngumu kumtandika, but hakuna mtu hawezi shindwa kwa siasa.
But well,
Siasa ni fani, hakuna mtu hawezi shindwa.
I think nikikam kwa Babu Owino, mi nimecheki Nairobi ikikuwa na mtu anatumia goons Kama Sakaja na haikuwa kitu poa.
Mm.
Kama mpaka wa leo kuna video ijetoka kwa kichwa yangu, ni video ya ule jamaa ile siku ya maandamano, sijui ilikuwa ni 17th, ule mwenye alikuwa anapiga kona hivi kama amevaa suti, kama ameshikilia.
Mm. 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 Ah, alikuwa lawyer, namkumbuka.
Sulicheki vile huyu jamaa aliyekuwa wo for no reason na ni magoon.
Alipigwa vita ingine mazee.
Unacheki hiyo day madem walikuwa wanabakwa CBD na ni juu ni madem.
Yeah, nilicheki. Niliona.
So mimi kama mse amegrow Nairobi CBD,
Mm.
matimes za Babu Owino kukuwa president wa SONU si mara moja ama mbili nimekosa kwenda shughuli zangu sababu yoweni nafanya maandamano.
Mm. Mm. Ah. Ah.
Na saa zingine hizi maandamano, well, inakuanga ni kutetea wanafunzi, but deep down hizi students associations zinaorganizingi maandamano ile tu ya, yani tu kama ya Babu Owino anaweza organize maandamano, ajipime tu makei na VC au si VC ama na au mamode tu maleka waonyeshe yani administration, sisi pia tuko na nini.
Mm. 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 Anaweza. Anaweza tetemesha kidogo.
So for that reason sasa nanibazenga amekuanga na magoons.
So una believe ni mtu wa magoons mbaya.
So hata hiyo ndio tunajaribu kusema after Sakaja kututesa Nairobi na magoons
Hatuwezi taka mtu mwingine, hatuwezi taka mtu mwingine ako connected na magoons.
hapa bana ni Washington DC ya Africa mazee, alafu gavana wa hii mtaa anatumia magoons z for that reason z.
Eh?
But if
For that reason, and then unajua bado wako na ngori ingine ya kutandika mseri hivi.
hata ndio nilikuwa nataka kuleta hapo, if tunaweza pata tu Babu Owino mwenye anafanyia watu pro bono services, for that Babu Owino ndampea flowers.
Mm. Ah.
Unajua sisi anafanyia say pro bono na hizo
Ah. Niliona hata nilimtumia shout out hapo kwa X, alisema wale wameshikwa na maprotest nini nini.
waenda wamkute. If tunaweza pata huyo Babu Owino, huyo advocate mserious huyo, na mwenye afanyi hizi maside shows hizi zingine.
Eh. Mm. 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 Lakini uone ni kama amejaribu kutengeneza kapicha kidogo naona.
Sasa mimi Babu Owino mi sitakudanganya.
Ama una mmezia tu na hizo vako.
Mimi Babu Owino, Babu Owino ni kaa Ruto.
Wewe utambui ni hizo vako ndo na.
Like unacheki mimi Ruto nilikuwa namwangalia hivi hata akinibongesha nini nashindwa.
Mm. Mm.
Anasema unajua Ruto mimi hata sasa at least hapa naenda kukua controversial na wase wako watanipiga.
Mm. Eh. Eh.
Mimi naenda kusema hata ni afadhali Ruto tunasikianga ameoda watu wapigwe risasi, tunamwekelea juu na watu wezi sema ati ni yeye alipita na Jacob Juma ama akina Kenei.
Eh. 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 Mm. Mm. Mm.
But Babu Owino ako on camera, yeye mwenyewe ndiye ako na ndenga na akaipul.
Eh. Eh.
So hata kama Ruto tunasemanga na disregard life ya wase, I think Babu Owino for hiyo act yeye mwenyewe ndiye ameipul.
Eh. Mm.
Mi Babu Owino siwezi mvotia because stashtuka akiturn out kukuwa the same kama Ruto ama akitumia Kanairo kama vile Sakaja ameitumia.
Oh. Mm. Mm. Oh. Uh-huh. Mm.
Si umekuanga CBD after maandamano?
Yeah, nimekuwa CBD eh.
Kama leo nikiingia CBD mzee, hapo Ngara kuna kadem kabishte kangu kanaitangwa Abi.
Mm.
Ako na shop inaitangwa Urban Vibe.
Mm.
Ilichomwa hiyo day ya maandamano, niko kwa TV na cheki guy.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni duka ya beshte yangu.
Mm.
Beshte yangu mwenye hata unaona, so for that reason ya magoon CBD siwezi taka
Mm. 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 Babu Owino unaona hawezi toboa. Sasa basi tukitoka bado tuko ile kwa ile point ya Jalango. Wewe umesema nini hawezi akanini? Bado niko kwa hiyo point ya Jalas akisema Babu Owino anaweza akachaguliwa. So tukiongea sasa Jalas why alisema hivi? Unajua kuna sababu.
Oh, juu haizi amka tu ati aseme atachaguliwa.
Haezi amka tu aseme hivi, kuna sababu. Okay, Jalas historia yake kutoka kule ametoka ni mlambaji wa rasa. Wacha tuanzie hapo. Kutoka kule ametoka kwa usanii, that's why ulikuwa unapata yeye ndiye alikuwa anamezea na macorporate wengi because yeye akishaona kuna do, buda atakwambia panua hiyo haga vile inafaa, atailamba vile inafaa, unajua atakulambia tako vizuri.
Ni hivyo, twende nalo.
So and then ukuje kwa sasa utoke kwa usanii uingie kwa siasa. Alikuwa mtu wa kwanza kabisa kutoka ODM kulamba Ruto tako.
Mpaka akaitwa malaya.
Si unaona Raila mwenyewe alisema hii ni malaya mwanaume bwana. Umeanza siasa juzi na umeanza kulamba matako. So historia ya Jalas ni ya kulamba tako. So siasa za Nyanza, because Jalas ametoka Nyanza. Unajua tusisahau, politics is tribal. So Jalas anaangalia ni kama anaweza kuwa na life, Akishikana na mtu mwenye akona sei kule Nyanza, anaweza msaidia achaguliwe Nairobi te, na ule mtu mwenye anaonekana ni kama atakuwa the next kingpin wa Luo Nyanza ni Babu Owino.
Nje ya Nyanza.
So Jalas ameanza kukalamba mapema mzee. Yani ameambia tu Babu sasa, Ruto nimezoea. Nimezoea. Ameanzia juu akilamba mpaka chini. So mi naona those are the reasons why anaongea vile anaongea.
So tuseme Babu Owino, now that Lang'ata wako clear, Hawamrudishi.
Eh.
But nilikusikia pale na Mwaf.
Eh.
Mwaf pia alikalamba Jalas na lamba, alafu Mwaf naye anakalamba ya Jalas.
Eh. Eh.
Alikuwa anasema ati mazee
Aya, unasikia mwa vile Gen Z anasema. Gen Z anakukosea heshima na kalamba. Niambie vile mwa
nilisikia Mwaf akikwambia mazee, mimi mazee hapa South C nimeona kazi amefanya. Sija alikwambia ameweka nini na nini.
Yeye ameweka kuna barabara fulani.
Nilisikia mkiavio story.
So unajua Mwafa kwa constituency yake, so siwezi argue na yeye.
Akakwambia amefanya hii na hii na hii.
Siwezi argue.
Na mimi de nilikuwa maraundi hizo maeria.
Eh.
Mimi ndasema kwanza akukai mbaya.
Eh.
Jalas hata sielewi kabisa mbona wasee wasimrudishe kwa nini kwa mboka yake.
Eh. Jalas watu hawamrudishi sababu ya one simple reason. Ni legislator. Kazi yake ni legislation. For example, finance bill. Unaona? Angekuwa saidia maboi because kura yake itatumika kuipitisha ama kuiangusha. So tayari tushajua ni mtu morals zake anaweza nunuliwa cheaply. Unajua jema, unajua once ukishakuwa mwanaume unaweza baiwa. Unajua watu kudharau mbaya. Watu kudharau mbaya because usisahau kwa unaweza baiwa na milioni 1. Hii Kenya iko na watu wako na do. Yaani wanaume wako na pesa. Unajua si usahau kuna thousands and thousands of millionaires in Kenya. So watakuwa na hiyo kaliba yao wanaume watakuwa sha kudharau, watakuwa wanaona huyu, unajua huyu Jalango, huyu member wa Lang'ata. Unajua ukiwa na nusu milioni unanunua yeye. Wewe ni mtu wa kutengeneza soda. Na unaweka nini kwa soda? Nini imekatazwa na serikali? Ai, si ulipe huyu Jalango, mpatie milioni 2. Aende apitishe huko bunge, haina shida. That's why watu wako na shida na yeye because hauwezi kuwa legislator na unaweza nunuliwa cheaply hiyo style. Another thing, juzi Ruto akisema piga au risasi za mguu alikuwa na nani?
Jalas. Kwanza Jalas nilianza kuona ni kama anahepa. After Ruto amesema hivyo mara mbili, Jalas alipiga kona.
Hata wacha hiyo mkutano zote za Nairobi, Ruto amekuwa na nani? Amekuwa na Jalas. Unaona? Because Jalas ni anapull hizi strings. Yeye ndiye anajuana na wasanii, unajua. Anamwambia ni aje hata kukiwa na shida huyu msanii, because unajua yeye ni mtu wa kununuliwa. So anajua wasanii unaweza nunua haraka because hizo ndio clicks wanga kwa wasanii. Clicks za wasanii unapatanga kuna majamaa wa ku keep it real, wanakuanga na click yao. Jemo unajua anakuanga mtu wa keep it real. And then sasa kuna watu wa kununuli. Hao pia ni watu wanakuanga na click ya because unamwambianga tu kama kuna ngori kama ya finance bill, unasema tu Jemo ukimpatia 50K umwambie apige debe yako atapi. Ataanza tu kuambia vijana, by the way, wangapi hawajasoma? Unajua
Oh, tuanze kusoma. Si ati kuna kitu mbaya.
Si ati hii, let us be objective.
Tuseme ni sections zingine tubadilishe.
Unajua hivyo ndio, ukisikia hiyo lugha jua Unajua wasanii hawaambiwagwi because they try to act like they don't understand the policy.
Huyu ameenda huyu.
That's why they are not opposing it.
Opposing.
Na hivyo ndo walikuwa wanalipwa last year. So ukiona tu post yote ya msanii ati by the way matatu culture si mbaya, jo ni mtu huyo ni mtu amelipwa vibaya sana. So Jalas, me in my own opinion, is not a guy who is supposed to be unajua bro, unajua watu usahau sheria ikipita iko Kenya forever. Unajua kitu watu usahau.
So I think maybe
Itakuwa like isipochenjiwa 100 years after Jalango kudedi itakuwa.
So I think kitu Jalas anaweza fanya now that ako sure wasee hawatamrudisha, if with hizi miaka 2 amebakisha, unaona kama Sakaja consistency ya Nairobi Festival ilimshinda. Sakaja anajua nitamjamu kama ameenda.
Huyo ni jamo.
So yeye after kuleta Nairobi Festival,
Huyo ngumi mbwekze zimebadilika za Sakaja imebaki ngumi ni
sasa angeleta Nairobi Festival na ikuwe ni kitu ameifanya consistent vizuri, hata maybe ile serikali ingine ingeshindwa kuachana nayo. So kama hiyo ni kibanda ya Sakaja kutengenezanga pesa kila mwaka, yani kitu maanisha ni Jalas atafute, now that watamchuja, atafute kitu itamfanya aishi huko tu like
Hiyo kitu si ashatafuta. Si ndio kulamba Ruto haga.
gani? Oh.
Because politics, unajua politician, angalia agi hivyo hapo ndio mali hujashikia rada.
Sasa haizi kuwa MP, haizi kuwa MP wa Lang'ata tena.
Sasa wewe mpaka KJ analamba rasa mbaya sana. Si KJ ndiye alikuwa anasoma ile speech ya juzi ile ya Mount Kenya bla bla bla.
KJ mwenyewe hata haizi rudi hata Dago. Ama au kwani wanaangalia?
Hata wacha Dago. Dago yenyewe haiko Mount Kenya. Wacha tuanzie hapo. So hata sijui alikuwa na, so unaweza tell tu amelipwa because ukikuja uniambie, for example wewe ni MP wa Nyanza. Ukikuja uambie, Jemo ni aje? Unaweza fanya speech ya Eastern Province. Unaweza kubali kweli? Si unajua watu watakuuliza, "Jemo, you're not even from this area."
Huko hakuna ma MPs.
Huko hakuna ma MPs. Sio inamaanisha ma MPs hata wa Mount Kenya walikataa kuenda. Akanini akaenda hapo. Point yangu ni hawalambi Ruto rasa sababu watarudi. Wanalamba Ruto rasa hoping akirudi tutapata kazi.
But sasa unacheki
Na kazi zenyewe ni gani? Ambassador, CAS, nominated.
nominated senator.
Unaona, as in Ruto kurudi ina benefit because tayari ashaona na huku hivi kama kwa kina KJ.
So Rapcha, nikuulize, tuseme hata Jalas, na kwanza Jalas hata ni graduate huyo kwanza.
Yes.
Between kukuwa elected na kulamba rasa na kunominatiwa, na ni gani sa utalamba vizuri? Juu Jalas akipatiwa kazi ya ambassador, nominated senator, wampatie hizo ma CAS, Jalas hakuna kazi ingine atakwanga anafanya, ni kulamba, kulamba, kulamba. Kama saa hizi ni elected member.
Sasa unaweza pata Ruto saa ile kitu anafanya ni promises. So a promise raia. Sisi anajua tutaingia box. Ana promise the politicians, akina Kimani Ichung'wah. Anaambia wewe tunajua urudi Kikuyu, lakini mimi you are safe with me. Mimi nikirudi wewe tayari Buda anaweza tupu hata CS. Wewe unacheza na Ruto usikie Jalango is the new CS for sijui sports.
Sports, youth, agenda.
Unaona, sports and youth. So unajua hapo atakuwa anakojolea raia. Anawaambia mlikuwa mnaniambia sitarudi. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sasa hiyo amelipwa sababu ya kufanya nini? Kukalamba. Huko hao majamaa wote unaonanga wanapatiwa maambassador ni majamaa walikuwa na kalamba lakini wakaangu, because most of them unajua ni ex politicians. Walikuwa na kalamba wakaanguka. Sasa maambassador inalingana na heshima yako. Na heshima yako na Ruto. Kama mlikuwa mmeheshimiana mpaka unachangia campaign unapatiwa ambassador ya country ka Germany.
Country iko na maziwa, wewe pia unaweza enda uanze mamradi zako huko.
Unaweza anza mradi zako. Kama wewe ulikuwa tu mtu ohe hahe, unapatiwa country kama Lesotho.
Anapatiwa mali na huko.
Unatuma hapa South Sudan mahali kuna vita. Kazi yako kila saa ni kuevacuate wa Kenya.
Kazi yako ni kuwa
Warudishe. Yaani hakuna deal, hakuna biashara. Unajua ukipelekwa country, for example pelekwa country kama Cameroon. Unajua there is no investor coming from Cameroon to Kenya.
Togo.
So utakanga kwa ofisi, unajua hizo ndio vitu kulia. There's an American investor. He wants to invest in the energy sector. So unapigia Ruto simu, unajua, how are you doing, Doyen? How is your morning? How are Gen Z taking you? Hey, this is an investor, an American billionaire. He wants to invest in pharmaceuticals. Unaona? So unajua ni hiyo deal ikiingiana, utaambia Samoei, now can we get like 5% shares in the company? Anakwambia no, negotiate 15, 10 is mine.
Five is yours.
5 is yours. So hiyo kampuni ikiingia hapa, mnaangushiwa kikampua hapa kia Mungu, mnaangushiwa ma-influencer, akina Steve Simple Boy. Hey, cheki sasa hii ndio watu wanakunywa. Unafanyia ule jamaa job. Najaribu tu kusema hizi ma ambassador pia zinapelekananga pia na heshi.
Lakini sasa unajua after kusikiza Orwoba pale iko nini na Mwaf, unaweza jua akina KJ wanadanganywa na Ruto.
Aha.
Juu hizi job hata Ruto akisemanga gava ni bigi, yes ni bigi, but si bigi ati hivyo. Juu si unacheki nilikuwa nasikia Orwoba akisema ati kuna madam, nimesahau jina yake, hebu mse alisikiza hiyo episode ataniambia. Ati huyo madam alikuwanga anawachangishianga, yeye ndiye alikuwanga analipianga wamama pesa ya ndege, pesa ya chopa, pesa ya food, mikutano za wamama. Yaani huyu mama yeye ndiye alikuwanga amemokanga kwa hiyo.
Huyo mama walikuwa naye wapi church?
Unacheki kwa wale wa mama wa Ruto sasa wa UDA 2022.
Aha.
Si alikuwanga Ruto alifika mahali mpaka ako na wa mama wake, yani hiyo mkuta.
Wamama nakumbuka wale walikuwa wanatua pale Omanga Tako.
Sasa hao sasa wamama walikuwanga na mwingine mbigi wao sasa mwenye alikuwanga na financing shughuli zao, wakienda meeting, wakienda nini, wakienda nini.
Yes.
Na huyo sasa alikuwa ameambililiwa atapatiwa mboka. So unajua hakuna mboka alipewa. Hiyo jina yake ndio imenitoka. So Orwoba alikuwa anaambia wase kama akina KJ na akina Sifuna, unajua mpaka Sifuna ile semekane pia ni wakulamba haga kama tu akina Jalas, yani wawache juu si ati ni kitu poa.
Ah.
Juu si unacheki, imagine Jalas aliacha career yake miaka 5 peke yake. Tuseme hata hii maziwa ametengeneza saa hizi kutoka 2022 ni pesa anajua hajaiona. Saa hizi ameomoka kama times 10 kutoka vile alikuwa 2022. Ni idea poa alifanya, but sasa unacheki yeye angeenda akuwe kama, in fact Jalas hata angekuwa mtu mrahisi sana hata kuingia seneta Kanairo. Juu ana support tu my youth tu.
Ana support. Saizi Jalas anaonekananga tu na Karen Nyamu. Karen Nyamu mtu mwenye sijui akili yake iko wapi.
Unajua Jalas, unajua hata vile huongea unaweza tell tu ni msee mjinga. Unajua unaweza tell mtu mwerevu, we si unafanyanga, uko na podcast yako, unafanyanga TikTok.
Juu Jalas mi naona angekuwa senator ama angebaki MP tena.
Angekuwa because aliingia kwa game yenye haelewi. Unajua before you get into politics, kuna huyu jamaa mmoja napenda sana anaitwa Malcolm X. Unajua ushamsikiaga Malcolm X ali dead in the 60s. Unajua alikuwa one of the guys ambao walipigania the black people in America. Na advice yake moja kubwa ilikuwanga because wase walikuwa wanakaa wanamwambia, alikuwa Muislamu, so alikuwa kwa Nation of Islam and then wakakosana na Nation of Islam, akaenda akaanza I think Islamic League or something yake sasa ya kuleta watu pamoja, because back in the days black people haungeweza kuwaleta pamoja without religion. Lazima ungekuwa na religion, ilikuwa like a focal point. Martin Luther King alikuwa Mkristo, anahubiria watu and then anawapatia message ya freedom. Huyu mwingine Bob Marley alikuwa Mrasta, anaimbia wasee, anawaleta pamoja through your rasta. So Martin Luther King, Malcolm X, wasee wengi walikuwa wanakaa wanamwambia we want to join, na alikuwa anawarudia all the time, anamwambia never join an organization before you know what it is about.
About.
So ukitaka kuwa Muislamu, because walikuwa wanakuja wanamwambia mimi nataka kuwa Muislamu manze, nikuwe kama wewe, nipiganie black people. Anamwambia kwanza enda ujifunze Uislamu nini. Ukishaielewa sasa decide kama unataka kufanya nini, kuingia ndani ya Uislamu. Ukisha decide enda uingie and then ukuje ukuwe mfuasi wangu usikize ile tunafundi simple.
So Jalas aliruka tu.
So Jalas aliingia kwa politics without knowing what politics is all about. Ukitaka vizuri kwa siasa, wacha sasa nikupatie siri. Kama wewe unasimama MP, siri ya kukaa kwa siasa miaka mingi inakuanga ni kunyamaza. Sitakudanganya. Mimi nitakwambia, unaona wale ma MP watarudi, haujai wasikia. Siku enjoy. Hawakuangi kwa limelight hata atukanwe namna gani.
Ma MP wamenyamazanga.
Atatumia tu kotini, akutumia kaleta ka defamation, Mtaani TV retract. Na si hata yeye anakutumia, ni law firm, unaona? Lakini hautakuja kusikia akifanya nini? Akibonga. Sababu in politics once umeongea, ushasikianga vile majuu anasemanga anything you say can and will be
Used against you.
Si tunaongea hapa juu ya Jalango sababu ile kitu
Alisema.
So Jalas hakujua kwa siasa, especially kama wewe ni mniu, Kama wewe ni mgeni kwa politics, jaribu term ya kwanza to be a silent politician. Hata unaweza kuwa unafanya tumradi tu wa ujinga sana, unajua? Unaweza kuwa unafanya tumradi tu wa kuweka matank, lakini uongeangi. Hata watu wakutukaneaje, MP wa huku, unasikia vile wasi waga wanaongea mbaya. MP wa huku kwetu alipoteleanga Nairobi, hata hatujui aliendaga wapi. And then anakuja anatafuta noise maker mwenye anaongea, anamshika anamwambia unaweza nifanyia campaign Mtaani TV, unajua hata nimekuwa nikishindwa vile naweza handle hii situation, lakini vile umeanza kuiaddress, nikasema ni Anakubali Akubai because game yake yote anaifanyanga bubu game.
Nikasema sasa si tu address. Anakubali.
Lakini Jalas aliingia kwa politics without knowing anything about politics. Akaingia asharukaruka, akaenda kufanya handshake na Ruto, ati I'm going to save the Luo nation. Unajua mpaka unajua time Rao alikuwa ile side. Akashindwa which Luo nation. Rao anauliza which Luo nation? Mtu kama ni malaya. And then vile Rao alikuja akaingia kwa nini? Akaanza kulamba yule mwingine. Sijui kama umekuwa ukicheki, unajua mimi nimekuwa nikifollow Jalas sana. Kuna yule anaitwa Omolo.
Omolo mgani?
Omolo ni right hand man wa Ruto baba. Omolo umezee kutoka Homa Bay. Ndio Omolo ndiye amekuwa akivuta strings zote kwa
Raymond. UPS wa Murkomen.
Vile Rao aliingia kwa gava, because vile Rao aliingia kwa gava walikuwa wanaitwa kama wasaliti. Rao kwanza ilikuwa zile za ndio tuheshimiane, huyu jamaa asikuwe kari. So akaanza kulamba huku tena zaidi nyingine, alikuwa amekuwa kilamba Omolo mbaya. So as in aliingia tu kwa politics. Me according to me hata survive kwa hiyo game.
Okay, mi kitu maybe naweza mpatia tu doubt ya ata survive ni kama akina Mwafrika wanasema anafanya kazi huko Lang'ata na hao ndio wanaishi huko. Unajua mimi naishi kwa Karauri. Wewe na wewe uko huku. Kwa Orwoba.
Mimi niko kwa Elachi. Hapana.
Elachi.
Orwoba ni nominated. Wewe ni nini bwana?
Oh.
Orwoba ni nini mzee?
Kwani si ako nominated mpaka sahi?
Bro, ni kama Karen Nyamu.
Kwani MP wa Dagoretti North ni?
Hao ni
MP wa Dagoretti North ni?
Dagoretti North. Si ni Elachi Beatrice.
Nominated ama azi, yeah, yuko elected.
Elected.
Oh, so wewe uko kwa Elachi.
South ndio ile side ingine ya ule jamaa.
Oh, kwa KJ. Na umekataa KJ aje mazi?
Kwa KJ unajua huko. Unajua saa kwa South pale mahali rasa hii.
Pale hivyo chini chini.
Anyway, tukiingia kwa story ingine, almost 1 hour. Almost, unamjua almost 1 hour.
Almost namjua.
Almost 1 hour. Kwa wale wajua almost 1 hour, huyu ni Raila Odinga die hard. Raila Odinga die hard. Sasa almost 1 hour ni the right hand man. Wacha niseme vile mabloga wanga wanamuandika, wakimuandika pale katika tuko, Raila's right hand man and die hard supporter almost 1 hour. Story ya almost 1 hour inaanzia mahali penye Ruto alikuwa na katua. Sijui kama ulika analyze kale.
Na Ruto na matua sasa hapo hakuna news.
Alikuwa na katua ka Eastlands. Unajua Ruto amekuwa akijaribu kupenya Nairobi sana because without Nairobi you are nothing. Nairobi is the capital city, Nairobi is the business hub, and then Ruto anajaribu kuappeal to Raila Odinga's strongholds. So katika ile pilika pilika, moja tu tunakuja kwa story ya Ruto, lakini wacha nimalizane na almost 1 hour. Katika hatua ya Nairobi, almost 1 hour akaonekana na William Ruto. Hiyo huku analyze mzee na vile picha ili trend.
Sasa unajua hiyo ni kama ile time yenye Gaucho alimeet Uhunye. Yaani unaona hawa ni watu wenye akili zao mbili ziko mbali mpaka unaweza sasa kama kwa hiyo conversation hiyo picha ulicheki wanaweza kuwa alikuwa anaambia na nini wewe ukiangalia.
Si sasa unajua ule ni mtu wa kulamba.
So alikuwa analamba akisema aje juu of course ni kulamba tu. Si hata Ruto alikuwa ameinama lambo.
Si Ruto hii area ya Embakasi nitakutetea, hii area ni achie hii area, wachie mimi hii area. Hakuna kitu kingine za kwa bonga.
Alafu akachotewa.
Hapo ndio mahali sasa tunakuja. So one day later tukamuona na suti mpya. Inaweza kuwa unrelated. Wacha tuseme hatujui.
Ni related.
Ngoja, ngoja.
Omosh ametoa wapi suti?
Unajua hakuna haja ya kujacheki.
Unajua.
Je,
Acha nikwambie Rapcha. Unajua for example, kuna msanii uone amepatana na Ruto alafu akanunua gari. Unaweza sema pengine alikuwa ameweka hiyo do mkutano ya Ruto ndio ikakuja ya kwanza. So alikuwa atoke mkutano ya Ruto ende akanunue gari.
Akanunue gari.
Lakini sasa acha tu dis mwenzetu hapa Toxic Lyrikali. Sema but ni mzii. Sema Lyrikali sasa aende kumeet Ruto, atoke kwa Ruto aende kubuy S class. Inawezekana
Ndani ya X class.
Unacheki. So point ni Omosh related, ni related.
Hapo mi unajua mi sitaki kujaji mtu, sitaki kujaji mtu. Wacha niseme inaweza kuwa Omosh 1 hour alikuwa ameshonesha suti, ilikuwa hata kwa fundi.
Hata alikuwa ameshonesha suti.
Sasa vile alikutana na William Ruto wakapiga gumzo, ndio fundi akampigia, "Hey, Omosh, ile suti yako iko tayari."
Ikamaliziwa.
So kesho yake akaiva.
Hapana.
No, sitaki kurule out hiyo factor.
Sasa ile factor iko hapa ni Omosh wana aliambia Ruto hata mavazi, angalia hata mavazi hakuna.
Naweza kutetea nikiwa na t-shirt Ruto, na kutetea nikiwa na t-shirt.
Sasa wewe nyamaza hiyo mambo yako ya suti hiyo.
Hiyo Ruto hawezi deal nayo.
Si ndio nyamaza hiyo mambo yako ya suti hiyo tumeshaangalia sasa.
Anaita karao hapo.
Si namwambia suti, suti.
Tumaliza, tumaliza sana hapo.
Suti. So unajua suti naye anakuja mbio sana Oscar.
Haraka. And then ilikuwa inanikalia zile suti za Garissa Lodge za 5K. So labda alitumiwa na M-Pesa na soja.
Akamwambia ndio uchukue zile za Isili.
Unajua kuna do ingine unaweza enda kuitisha Ruto mpaka wale wase wako around Ruto wakupe. Unajua hivyo? Do kama tao 5 tao 6. Una Ruto wachana. Unajua Ruto ni mtu wa si unajua ni mtu wa do mzito, unaongea mamilioni manini nini. So wewe mtu wa ngiri 5 unataka kuniambia unaweza piga hiyo deal?
Hapana, hata huwezi mkaribia.
I think hata ni ule bodyguard Aidid, anaitwa Aidid Camp ama anaitangwaje yule anakuanga hapo Aidid Camp. Anakuambia hapa anakuja, wacha kusumbua mkubwa wewe.
Ngapi?
Si 6,000. Suti mpya. Si unataka kwenda bunge la wananchi? Wewe ndio, na ukienda huko waambie 10 bila break.
But I think Ruto ikikam kwa story za leadership, unajua kuna ile yenye kiongozi unaweza muona akimix na commoners mpaka unaanza kujiambia mazi huyu anaingiana na wasee, huyu anaanza kupenda mayouth, anaanza kusikiza grao.
Yes.
But sasa hao mayouth wasikue kama akina Omosh.
Wasikuwe kama kina almost 1 hour, almost 1 hour, because kama vile tu nilikuwa nakwambia, ukiwa mwanaume na hauna principles, watu kudharau.
Na sasa unajua
Sababu kila mtu ako na bei, na hiyo bei ndio inakuanga na heshima ama madhara.
Unajua tukikuanga hapo bunge la wananchi sasa imeisha kabisa. Juu Gaucho si aliruka kwa kina Rao, hata tuachane na Gaucho.
Omosh na akina Nuru Okanga na akina huyu mwingine aitangwa aje, huyu wa usiku.
Mm. No, sanga sanga. Eh?
Au maboi wote wali
Sanga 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 kwa DCP. Sanga sanga.
si unacheki Sanga, huyu ni ule msapere mwenye anaongea.
Sanga sanga unameza. Zi, huyu ni Kennedy Songa Songa. Kennedy Songa Songa sasa yeye anapiga injili ya nini DCP.
Ya Gachagua.
Kwanza hata kuna video yake nataka kureview very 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 very, very soon. Alikuwa anasema kuna wale Migori wanasema ati mimi nimesikana na Wakikuyu. Wacha isikane lakini yeye anapiga. Hata nilimuona mpaka kwa mapicha zake kwa TikTok akiwa wanasalimiana na wasee pale DCP headquarter. Nilijua ni headquarter sababu niliona masikio hapo nyuma.
Ni hivi tu.
Ndio mkono ya Gachagua na anapiga siasa zake. So yeye nikanotice amejengwa na DCP. Aya, na vile umesema Gaucho amejengwa na Ruto na Rao.
Na Ruto na Rao, na Rao, na Rao.
So huyu Suti tu assume pia
Amejengwa juu unajua, kuna siku Nuru Okanga
tuache kuassume. Lakini si inaweza kuwa na advertise. Unajua niliona kama ana advertise.
ana advertise hiyo kampuni after tu kumeet Ruto.
Ya suti, ya masuti.
After kumeet Ruto. Unajua hiyo kampuni hata ingempatia kazi siku ingine. Saizi hata tumuone.
Unajua mbona watu unajua Moswana. Oh, Moswana hawa alikuwa kazi bana.
Hapana. Almost sasa tunacheki.
Unajua Moswana hawa anaweza patiwa microphone pale bunge la wananchi, ageuze story from Rao to Chizzi Podcast. Na kuna wengine wanasema ati nilinunuliwa suti.
Oh boy, hiyo suti alibaiwa. Kama sio hivyo apost receipt. Receipt imewekwa kwa bill za
Si akona receipt. Si nimekwambia niliona kwa TikTok ni kama ana advertise kaduka fulani. Ati sasa ni duka ile unaweza kuchukua suti hapo. But sasa shida unaweza pata ule jamaa aliambua adil na Ruto alimtupia, alimwambia si nikupatie suti mbili tatu, niko na duka ya suti. Unajua bado inaweza happen. Uone ni kama umpata busy.
So story ni, story yetu mahali inakuja ni wewe hukuwa na suti until after kupatana na Ruto. Whether ni yako ama sio yako, hiyo ndio story hiyo ndio story yetu. So Ruto ako desperate sana. Mi hata time nilicheki hiyo picha yake na nimekushuku hivyo kwetu mazee KPLC Kasarani mtu weke transformer juu. Hiyo picha vile nilicheki nilijiambia Ruto ako desperate mbaya. Ushionanga ule mse anasemanga mimi naye niko mbaya madem, but kama ni huyu acha ikae.
Wacha ikae, ya.
Juu Ruto sielewi anafanya nini na Omosh. Omosh kwanza unasikianga tu vile anaongeanga. Hiyo ni vulgar. Omosh hata kama lazima angepatana Ruto, kama lazima angepatana na mtu wa bunge, angepatana na ule rafiki yako ule mbige ntangoaje.
Mgani huo?
Anakuanga bunge pia.
Mgani huo? Joakim.
Joakim. Joakim tunasikianga akibonga hata ni
Joakim au ama ule mzee mwingine macho ine sijui
Hawa ni ma leaders. Si ati kupatana na
Kuna mzee mwingine unamjua ule macho ine ule mpaka anaongea na kizungu.
So unacheki bunge si ati Ruto anaweza kosa watu wa kumit. Basaya anataka meet watu kama akina Omosh.
Akina Omosh wana unajua sasa hao ni ma loud mouth. Unajua Ruto pia anataka vitu trendy trendy hapa na pale. But tukimalizia hiyo story, tukiingia kwa the next story, bado ni related. Hiyo story sasa ya Ruto in Embakasi. Embakasi alikuwa area ya Babu Owino, wacha tuanzie hapo hivyo. Alienda area ya Babu Owino na Babu Owino hakukua. Unajua siasa lazima tuziangalie kisiasa. Without anything politics kwanza unaiangalia politically and then sasa unaangalia alisema nini. So alikuwa Embakasi East. Embakasi East ni area ya Babu Owino. Babu Owino alikuwa missing.
Sasa unajua Babu Owino anataka kujichomea.
Sasa wacha tuanzie hapo. Babu Owino hawezi taka kujichomea. Hawezi taka kujichomea kwa nini? Ruto anachoma.
Ruto si anachoma. Ruto kama wewe tu saa hizi ukisema
Lakini sasa unajua wako ODM na ODM iko kwa gava. Unajua lazima tuangalie pia.
Unajua hii haina shida sasa. Sasa sisi kama kuna kitu tunakuja nayo sasa sisi tunaangalia individualism. Na ndio maana mimi ulisikia nikikwambia hata niliona wase wakisema oh mimi sijui niko aje, nilisema Maraga akianza kushikana na political parties mimi sitamvotia. Juu political parties ni za akina nani? Hawa wakora. Mtu amekwangana kama Waititu ako na Farmers Party. Usikie Maraga amesimama na Farmers Party. Waititu si ni mkora tu, ni goon.
Ni gone. Ni gone.
Unacheki. So mimi kwanza niko kwa hiyo story ya naangalia kwanza parties kwanza ile vizuri. So mimi ndarudi wapi penye nakwambia Babu Owino haizitaka kushikana na Ruto juu Ruto anyone ameonekana. Ushionanga ile ati everything you touch becomes beautiful.
Yes.
Sasa Ruto everything ana touch ina dedi. Hata saizi useme hapa 10 bila breaks tutaanza ku unsubscribe.
Inakufa. Hey, kwanza hapa mwanzo ndapata watu wengi, Rapcha umejengwa.
Umeanza gani hizo wewe?
Unajua umekuwa mtiaji tu kutoka kitambo, ni vile sijawahi kushow.
Na mimi nilikuangalia hivi.
Kuna nilikuja kitu ya kwanza nikajua gauni fala.
Huyu ni mrazi huyu. So umeniconfirmia. Kwanza ile part tu nilisikia mmedis lyrically, hiyo ni confirmation.
So unasema Hiyo ni confirmation. Mnabongaje mbaya juu ya Lyrikali? Wachangeni umbleina. So unasema kushikana na Ruto hapo ni kujimaliza.
Ni kushikana na Ruto.
Lakini mbona Jalas ameshikana na Ruto? Vile nilikuwa nakwambia Jalas Elachi mama hapa hivi, huo mama by the way mimi naona kanamnukia.
Sasa unajua Jalas, unajua Unajua mtu kama Babu Owino, difference yake na Jalas ni Babu Owino amekaa kwa hiyo industry ya politics sana. So yeye anajua kujenga brand ya politics. Jalas anajua brand ya usanii.
Ni ngumu.
Jalas kama uko na talent, muulize uanze wapi, atakwambia hapa ndio studio ya Mavo iko on the beat, hapa ndio studio ya Jackie B iko, unacheki, hapa ndio studio ya tangu aje Enoch, nimesahau, Enosolic.
Mimi najua Magix.
Unacheki, yani Jalas brand yake ya politics ni politics za hype. Unajua wasanii tunataka hype peke yake.
Wasanii ni hype.
Na Babu Owino hiyo hype kwa politics yeye hata haidai juu politics au operate na hype.
Hype juu ya hype.
Ndio maana unaweza pata ka MCA au kajui mtu amekuwa MCA kutoka time stories za devolution zilianza. MCA karibu sasa ni mwaka ya mbao.
Mwaka ya mbao.
Mtu amekuwa MCA mwaka ya mbao, si celebrity amumjui, but Jalas hata hajamaliza MP miaka 3.
Oh, so mi lakini mimi kwangu Babu Owino kuhata hapo vile nilikuwa nasema politically ilikuwa inamaanisha politically Ruto doesn't have ground support because hiyo ukisikia mtu ni member of parliament for a certain area inamaanisha ali campaign in that area alone. Wewe ukicampaign the whole country, yeye alikuwa na campaign Embakasi East, anatoka Nyayo Estate, anaruka hii side ingine mahali imeshikana na Umo, anaruka hii side ingine mahali sijui imeenda mpaka Ruai.
Alone. Anaenda huku.
Yeye anajua watu on the ground, anajua mobilizers, anajua kila mtu, anajua vikundi vya wamama, anajua makanisa, anajua mahali kura ziko, unajua anajua tule tu ghetto kuna population ya like 5000 people. So ukikosa support ya huo jamaa, then hauna support on the ground. Na inamaanisha tukikuja kwa uchaguzi sasa, uchaguzi ile unasikiaga hii ni ngome ya mtu, hauwezi kanyaga Embakasi East. Because mtu mwenye ako na watu on the ground anaweza organize anything.
Oh, kama ni kupigwa, kama ni kunini.
Mnaweza enda ile time Ruto anasema anakam, usikie matairi zimewashwa kwa barabara, watu wameanza kuandamana. So unajua haujui what will happen kwa maandamano, so utacancel.
So I think sasa
So hiyo inamaanisha Ruto hana ground in Embakasi East. So ile place yenye alichagua kuenda in Embakasi East, he doesn't even have ground. So inamaanisha Nairobi hana ground anywhere, because angekuwa na ground mahali pengine si angeenda.
Kama hata ndugu hakuna grao. Hapa Kilimani unajua kuna wamadha Ruto wameleta hapo hivyo. Hawa madha tunawazoom. Unajua sisi wamadha wa Kilimani tunawajua.
Na tunajua Mama Fua.
Hawa madha tunawazoom.
Na tunajua Mama Fua wale wanakaanga Kilimani.
Tunawajua hivi.
Tunawajua vizuri sana.
So hawa madha tunawaangalia hivi tunaona hakuna mtu wa Kilimani hapa hivi. So Ruto grao hakuna kabisa.
Nairobi ame lose ground, ame lose. Na alikuwa na Oluoch, Oluoch ni wa Githare. Lakini mbona hakumpeleka Mathare?
Pengine aliogopa huyo MP.
Mbona hukupeleka Ruto Mathare Oluoch? Mathare iko tu hapa. Iko karibu na Embakasi. In fact ukienda na nduthi ni dakika 20.
Pengine aliogopa.
Buda, unajua Mathare, unajua kila mahali tukiingia sasa kwa ile kitu alikuwa ameenda kufanya. Alienda mtoni
Nairobi River.
Nairobi River. Alichagua place specific kabisa mahali kuna kitu inaitwa Gabion. Gabion niliona siku ya Moi.
Ruto akicampaign ndiye alituambia tutakuwa tunakunywa maji Nairobi River.
Hapana, hakutuambia.
Ama ni samaki, ni samaki.
Hiyo alituambia juzi akishakuwa president.
Na ile samaki zitakuwa zina Oh.
Hiyo ndio alisema juzi na akarudia sahi. So hii mto, hiyo story siasa za mto ndio siasa sasa nataka tuongelelee. Because unajua naona ni kama Ruto anadharau watu wa Nairobi. Every time anaongea stories za watu wa Nairobi ni tutaosha mto, tutajenga choo. Alienda majuu kusema anajenga manyumba sababu wale watu wako Mukuru hawana choo. Unajua ni kudharau watu. Hizo ni politics. The last time nilisikia hizo politics za ati tutaosha mto ilikuwa ile time akina Kamanda walikuwa na run for MP. I'm talking about 90s, 95.
Unajua sasa mimi hata nikisikia Akisema vitu kaa hizo, unajua mi najua kitu kaa choo, nimekuanga tao mara kadhaa nikisikia kunyora ama kudenki na spati choo. So hiyo inafanya una appreciate kukuwa na choo. Na saa mi najua kuna watu wenye wako homeless. Sasa choo ni big deal. Okay, story yangu penye nakujia ni ukweli, hatufai kuwa tunaongelelea choo sisi kama Washington hapa.
As in president. No.
Kama president, kitu.
Kitu yenye make sense.
Oh.
Mathare iko na representative. Eh? Hii mto iko Mathare, Embakasi East, mahali kuna representative. Wewe kama rais ndio unapitisha, unaona? Pale budget committee kwa parliament umeweka saa Matandi, wewe ndio ulimpinpoint juu ndio maana mlitoa Ndindi Nyoro, sababu mkaweka Atandi, sababu budget committee ndio inapitisha pesa ya constituency.
Akiweka Atandi.
So badala ya kuja kupiga nduru, empower Babu Owino, mwambie I want this project ya river to be done. Mimi niko na mambo ingine, policies about agriculture and about job creation. But once unaona rais ametoka ameenda kwa mambo ya kujenga choo kwa slums, hapo ndo unajuanga rais ako idle kabisa.
Ah,
Because kuna vitu zingine, tuseme hata kwa nyumba, wacha nikupatie tu kweli Jemo, unaona kwa nyumba bwana anakuanga na mabili, unajua kama rent namsumbua, analipa rent. Ikikuja ni mambo na kununua kiberiti, unaweza pata hata ajui hiyo kiberiti ilinunuliwa lini, unajua hivyo, ajui ilibaiwa lini, because hizo ni vitu zingine hata mtoto anaweza handle, anaweza ona hakuna nare na pale kuna ngovo, aende abai. Na hivyo ndio country iko. Kuna problem za president na kuna problem za MP na kuna problem za so Ruto kusimama anatuambia mambo ya choo na anatuambia mambo ya mto. Na Nairobi the number one issue sahii ni traffic. Unaona watu wanakaa kwa traffic 4 hours mzee, 2 hours in the morning, 2 hours in the as in kuna real issues Nairobi.
Unajua mi I think sasa mahali inakuanga imefika, wase kama akina Ruto ni kama tu unachekisa ukiangalia kama zile maproblems zenye wase wa US wanapigana nazo, tuseme drainage, traffic, hizo ni mangori hao walimaliza kitambo. So hao saa hizi viongozi wao wana deal na vitu zingine. Place kama huko majuni ngumu pate watu wanaandamana juu ya kama ati drainage.
Yes.
So unacheki Mi hata Mi nikiangalia wase kama akina Ruto, I think wanakuanga na uoga ya kutupeleka next level.
Hata ma pothole. In fact hata mabarabara.
Na ndio maana mimi unacheki nasema yes, ni vizuri, hizo ni vitu ndogo zenye akina ma MP wanafaa wafanye. But nikisikia president akiongelea sanitation, which hiyo ni kujengea watu choo, if only anaweza fanya na make sure ametaja sanitation, alafu sasa country mzima stories za sanitation zikuwe ziko best. Jua chiki kama huko hivyo tu Githure huko kwa Oluoch, si huko bado kuna shida za machoo nini. So mi nikiweza sikia Ruto akisema hivyo, hata akuwe sasa ndio ako hapo White House juu sasa anatu address, aseme sanitation Kenya itakuwa poa, na akikuja Kenya ikuwe poa.
Huko kuna shida za machoo.
I think akina Ruto wanaogopanga kutupeleka next level ya mashida, yani tumalizane na hizi shida za third world, tuende hizo shida za sasa tuziite za kidosi sasa.
Hizo mashida unajua, kudeal na a population imesoma ni ngumu sana. That's why Ruto, hii ni kitu nakupatia tu disclaimer. Hapa Nairobi hautajaona kama Ruto ata campaign. You will never ever see Ruto going to area middle class. Mahali kama Lang'ata, unajua kuongea na wasee, hautajaona. Ataenda tu mahali penye anajua watu wajachuo. Unajua slums kuna mashida tu. Mashida tu mob. Familia watu hiyo hawajasoma, wengine wako into crime, ukimpatia 200 anapiga nini kelele. Unajua hiyo ni life tume grow up nayo. Mimi nikiona kijana hata akienda kwa nganya ya George Ruto, siwezi nikamblame because sisi wote tukiwa watu tulikuwa hivyo. Ume grow up kwa poverty design nyingine. Mtu akupatia 200 unasahau shida zote. Mtu anakuambia huyu rais ameua watu, mwambia anaua mamako, usiniletee ujinga. Sasa uko jaba. Unaona, hizo ndio area Ruto ataenda. Hiyo ni disclaimer tunakwambia. Ataenda area zenye anajua watu wako, unajua msee akiwa so poor anakuwaga vulnerable. Unajua anything unampatia, hata ukimpatia tu sheria atadu. Ukimwambia ni aje, mimi nitakuwa nakupatia 1000 kwa mwezi ama 2000. We hii area ambia tu watu Ruto ni mzuri. Huo msee ghetto kuna keja za 1K, unajua hivyo? Especially na huko chini mahali alikuwa kwa mto. Kuna nyumba za 1000. Wale watu wanajua slum life, wanajua hiyo kitu. Slum life kuna manyumba za 1200. So ukisema unapatia mtu 2000 kwa mwezi, umemsort one of the most important bills.
Mahali pa kula. So kupiga nduru atapiga nduru.
So achiketa tukirudi hapo tu nyuma kwa Ruto, if anaweza sema ata deal na sanitation na deal nayo, so chiki kama huyo boy unasema analipanga keja rent thou, angekuwa analipa thou but anaishi place yenye iko poa na iko fiti na hizo vitu zote.
But me, according to me, the president kuna vitu unafaa kuona address. Kenya iko na issues, bro. Wacha tukuwe honest. Kenya iko na issues na education, iko na issues na expansion. Unajua Nairobi watu wanaongezeka sana na barabara hazitoshi. So tuna need wase wenye wata come up na ideas za hapa Nairobi, at least kama unaweza tumalizia traffic, and then ukishamaliza traffic umake sure job opportunities za mavijana wale wako Nairobi. Unajua Nairobi, unajua is a county na iko na wase wa young wa hapa Nairobi wapate employment. Au ndio wana protest Kenyatta Avenue, au ndio wanakuja kujaza tao. Unajua kuna mavijana wanatoka Kisumu wakuja Nairobi, au ni mavijana wa Nairobi. So kuna real issues na mavijana wamezisema kwa maandamano, wakasema we have completed our studies na hatuna nini, hatuna kazi.
Hatuna kazi.
So unakuja kuambia watu ati ulisafisha mto tutege fish. Unajua hiyo I make any sense. But anyway, tukiingia kwa story ya mwisho, tukimalizia hii story ya mwisho baba. Tunarudi kwa ile story ilikuwa ya Charlene Ruto, tukasema tutaipiga baadaye. Musalia Mudavadi, huyo ni Omondo kwa Mondo.
Tukishiba tuko sawa.
Tukishiba tuko sawa. Unajua Musalia Mudavadi, ukienda pale X namuitaga the mustache influencer. Hiyo ndio inakuwa nickname yangu. Namuitaga nini, influencer wa mustache. Because anaongeaga tu akiipanguza supu. Akitaka kupanguza supu.
Ingo.
Mlikuwa mnasema ati Ruto ni mbaya. Mlikuwa mnasema Ruto ni mbaya. Mtawacha ujinga. So Mudavadi anajulikana from the time alianza politics in 1989. 1989 ulikuwa wapi?
Mi hata spermatozoa hata sikuwa nimefika.
Sasa unasikia, hiyo ndio siku Mudavadi alianza siasa. In 1989 akiwa 28 years old, alianza siasa vile Jalango alianza, akikalamba the way it is supposed to be.
Lakini una imagine kukalamba kutoka 89 juu mpaka saizi tu hiyo ndio kitu anafanya.
Sasa nakwambia namuitaga mustache because ana need kitu ya kuzuia hiyo smell kufika kwa mapua.
Kwa unaongea.
Hapana.
Unasemaje kuhusu Ruto?
Unajua ana need hiyo buffer. Unajua
Mimi hata nikuuliza nauliza unasemaje kuhusu Ruto? Juu unaona ni kama unaongea.
Unajua ameilamba for so long na haga waga na harufu. So alianza na kulamba Moi. Akalamba Moi vile inafaa. Na usisahau Musalia Mudavadi si mtoto. Unajua budake alikuwa nini? Budake alikuwa mwanasiasa. Alikuwa, I think hata alikuwa minister kwa serikali ya Moi.
Hivyo ndio George Ruto wanaanza. Unakacheki?
So George Ruto naye hana bahati. Hizo siku Ya.
Tushaifunika.
Hizo siku za kuchaguliwa sababu babako sijui nani ziliishanga. So Musalia alianza kukalamba na Moi, akamaliza kukalamba na Moi. Vile tu Moi alianza kani kama anatoka. Unajua Musalia waga mjanja sana.
Mbaya.
Akaruka kwa Obako. Kaambia Obako, do you know how transformative I can be?
Hapo kwa Obako ndiye aliweka mustache.
Mustache aliweka siku za Moi. Aliingia kama ana. So kwa Obako akakalamba properly for 10 years. Vile Obako alikuwa anaondokea, unajua Obako ni msapere na Uhuru pia ni msapere. So vile Obako aliondokea, serikali haikuwa na ma changes mingi sana. Unajua ukabila bado inashika sana kwa serikali. So akalamba Uhunye mpaka ikafika a point. Akajua Uhunye is almost going.
Kwanza Uhunye kwanza si ndiye aliendea ma DVD. Kwanza Uhunye unajua kuna time mpaka alikuwa anataka kumpea presidency. Si alikuwa anataka kumpatia nini?
Hiyo ilikuwa 2013.
2013 alikuwa anataka kumpea chance ya kurun.
Wewe manze kinakuanga kifala.
Nani?
Mudavadi. Unajua aliingiza go box. Aliingizwa box manze. Haki ya Mungu manze, Mudavadi anakuanga fala.
Hiyo time
Unajua umenikumbusha hiyo story.
aliingizwa, I mean niko tu rada alikuwa apatiwe run.
Ili niyo time nini Uhunye akinini akisimama president.
Ni ile siku alikuwa maji, niliona kama walipiganga ki conference wako maji.
Imagine Mudavadi aliingizwa box na mtu wa Kotei. Because Uhunye kulikuwa na story ya formation kama vile Matiang'i, Gachagua, nini nini wanatafuta nani? Unajua ni nani watasupport. So Uhunye alikuwa anabakiwa asimame kama vile sasa Matiang'i anabakiwa, tunataka Matiang'i, wengine tunataka Gachagua, wengine tunataka nini. So Uhunye alikuwa na block big sana ya Wasapere. And then Mudavadi hiyo time, wacha nisikudanganya, alikuwa ameshikanga Walunje. So alikuwa na block big sana.
Yeye mwenyewe alikuwa ashawahi run presidency.
Bado. Alikuwa hajai run.
Oh. Alirun baadaye.
Hajai run. Yeye ni kulama. Sema kwa mimi.
Ah, si kuna siku aliokota votes zake 200. I think Mudavadi amerun presidency. Hajarun?
Ashai run kweli?
Mudavadi amerun presidency. Alipata 200K votes.
Ilikuwa ni mwaka gani? Maybe 2017.
Alirun, kuna time alirun.
I think ni hiyo 2013 kama sijakosea.
Ile ya kwanza.
Because hiyo ndio Uhunye hiyo ndio nilikuwa nakwambia Uhunye alimuingiza box because alienda ka unajua ukiwa mwanasiasa ukiambia wafuasi wako kitu, ukisema kitu kingine hii unapatanga isha spread. Sima kwambia ni information huko vile wange na spread, watu wa TV na radio. Huyu anakuja, unajua Mudavadi amesema hivi. So Uhunye alikuja akamuenjoy, ndakuachia. Unaona? Ukisema tu utafanya mambo yangu vile nataka. Kumbe alikuwa anamuingiza box. Mudavadi nakio ni kifala. Sina kwambia ni kimwere. Kikaenda straight kupiga hiyo sto. Mimi Uhuru aliniambia namna gani? Unajua kuna watu wanasema ati Mount Kenya siwezi pata kura.
So ya shacheki.
Uhuru ameshasema ataniwachia. Kwa hivyo wale watu hapa kwa Waluhya mnasema ati hamtanichagua sababu sina kura, mkae mkiwa rada. And then a week later Uhunye akakam kusema watu wametumia nini? Ni dawa gani watu?
Mimi niwaachie, niwaachie, niwaachie namna gani?
Kwanza unajua alimuhitaji, alimuita mashetani. Alisema watu wako na mashetani. Unajua naangalia habari nasikia mtu anasema ndamuachia. Mimi nani? Alafu akimaliza naongea Kisapere. Wasapere wanapiga. Mimi naweza achia mtu.
Mbaya.
Mimi naweza achia mtu mimi. Sasa Mudavadi akabaki na ile kitu inaitangwa egg on your
So Mudavadi amekonga tu ni kulamba.
Amekuwa ni mtu wa kulamba.
Aka
So hii ya Ruto, si unaona alikaonea wapi?
ya Ruto.
Hukuona mahali alikaonea?
Si nilicheki
Alikaonea 2018 after handshake. After handshake ndiye aliruka na Ruto.
aliruka hapo.
Akaanza kupiga campaign na Ruto. So amekuwa na Ruto all these years. So the reason why tunapiga story ya Mudavadi is because sasa amechange tune.
Ana?
Ameenda akaanza kusomea Sudi, ndiye alikuwa amesema wataiba kura. Na ule mother anaitwaje? Mimi shinda nikisahau jina.
Huyo ni MP ni women rep wa ni Garissa ama ni wapi?
Women rep. Manzi hata hatumjui, that's how irrelevant yuko.
Ni Fatuma Abdi tu hizo nikosa hizo jina.
So huyo mama wa Wajir akasema ataiba kura. Unajua lazima tuiseme sasa vizuri. Au ni watu wa ndani wa ndani kabisa wa Ruto. Sudi ni mwandani wa Ruto na Sudi amesema twice, sisi tutaibia Ruto kura, so it should be repeated hivyo ndio watu wasikuje kusema vita ilitokea in case kukiwa na vita. So Musalia, nimesikia hii speech kutoka watu wawili from the same area, na hii siku tribal, from the same area, Francis Atwoli na Musalia Mudavadi. Atwoli pia alikuja akasema nini, msiseme ati Ruto ataiba kura, atashinda democratically. And then like one day later nasikia Mudavadi pia amesema the same thing. Msiseme Ruto ataiba kura, Ruto atashinda uchaguzi democratically elected.
Mahali hata tunafaa kuanza ni Mudavadi ye mwenyewe ana respect democracy. Mudavadi ya respect democracy because juu katiba inasema watu wafuate democracy.
I respect democracy hata kidogo.
Sisi ni nchi ya demokrasia.
Yes.
Hiyo katiba yenyewe yenye akina Mudavadi anajifanyanga anaifollow, Mudavadi kiti yake si iko kwa katiba. Mudavadi ni kama mtu ako na stool kwa nganya kwa muda.
Haya, akasongesha hapa sasa tuendelee.
Unacheki? Ni kama mtu ako na stool kwa muda. Yaani ako kwa gari but hafai kukua kwa hiyo vile ako kwa hiyo gari hata ya jui.
Yaani ni ofisi ni unconstitutional in short.
But yako tu hapo hivyo kwa hiyo nini.
Na anaongea mambo ya katiba.
So kitu ya kwanza yeye anaongea kama nani?
Musalia Mudavadi, alafu kitu ya pili tena hiyo kuongea kama nani, sahii hana chama, si aliindonywa ama?
But si kuna hizo stories za chini ya maji zenye anaform chama yake na huko hivyo.
Lakini tukiongea sahii
Oh, hana, sahi haionekani. Hakuna chama tunajua.
hana bargaining, ana any bargaining power. Akiambia Ruto anatoka kwa gava, atatoka as an individual. Unaona? Wale watu walikuwa kwa chama yake hata I think walijoin Natembeya.
Akina Malala si wako DCP.
Ay, walijoin Natembeya wengi kitambo. Walijoin Natembeya kitambo. So sahii Mudavadi akinegotiate anything, ana negotiate as himself. Negotiate as vile kitambo alikuwa anaingia kama Walunje. But hiyo kuchange tune according to me inaweza mean mambo kadhaa. Kitu ya kwanza, Ruto amediscover ni dangerous hizo vitu, sababu anything can happen.
So akadiscover ni dangerous hata iba.
Unajua Akadiscover ni dangerous because inaweza kuwa connected to him. Unajua watu wanaweza wakasema Sudi is a diehard. Watu wenye wanajua how politics works. And that's why Ruto alipelekwa Hague na Uhuru akapelekwa Hague.
Ni sababu si hao waliua, but influence yenye walikuwa nayo ilifanya watu wakauliwa. So hivyo ndio politics zinaangaliwanga. Ruto anaweza taka kusema kitu, lakini it is too sensitive for a president. So atume Sudi aseme. Na wewe si umeona imekuwa ikihappen hivyo all the time. Alikuwa anataka kusema shoot to kill, lakini akajua ni sensitive, so akatuma nani? Murkomen. And then akakuja akarudia shoot on the legs. So anaongea kitu akijirudia, ana discover amefanya makosa. Alidiscover shoot to kill ni makosa, akakuja kuirekebisha. Shoot on the leg, shoot on the leg ikakuwa worse, ikakuwa ni one leg trending nini, trending videos, mambo mbili tatu. Iba kura, amediscover ni blunder, ametuma Mudavadi, ametuma Atwoli. So hiyo inamaanisha tumefika mahali penye Ruto sana anafanya vitu bila kufikiria.
Mahali tu ana kanyaga tu ndio ajue.
Anakanyaga. Kitu ya pili ya hii ya Mudavadi inaweza kuwa anataka kutoka because ni mtu wa kulamba, amenotice Titanic inaenda kuchapa iceberg na sisi tunamjua, si nimekwambia ni jamaa anajua kukanusa.
Yeah. Kutoka ni wapi?
Ah, budu, si study yake na Ruto. Vile tu Raila alipiga handshake hivi, ilimtake like 6 months. Anaambia hao Walunje, nitaka mniangalilia, yani watu wanasema ache hii mambo ya handshake, niruke wapi, niruke wapi? Na unajua hajai hata ukiona ametoka jua Ruto anadunda.
Juu wenyewe yeye na Musalia, yeye na Weta. Nilionanga wameshikilia Kasongo nikajua hawa.
Ah, buda sasa wanakamua kukamua. Wanakamua kukamua buda. Na sasa ni wale mabuda wenyewe power means everything. Hao ni wale mabuda as long as ako na SUV na iko na bendera. Ai, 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 ai. Au wewe unaambia nini Mudavadi? Buda mpaka petrol station. Wewe hujaona bendera hapo mbele, wacha ujinga. Ai ai. Mpaka kwa barabara. Ah, ah, huwezi kufuata chama. Bendera ipeperuke pande hii. So ni mabuda wamezoea power. Sema kwa Mudavadi from 1989 na amekuwa always around power. So sasa ako addicted.
So Mudavadi ndiye atakuwa mita ya kuangalia akitoka Ruto, akitoka huko.
Mudavadi is the meter. Mudavadi akitoka Ruto mahali ataingia. Because sahii ni kama ana angle Gachagua. Sahii ni kama ana angle Gachagua. Unajua Mudavadi amekalamba for so long. Ataambia tu Gachagua unataka.
Hata ya Gachagua.
Atakwambia unataka aje?
Wacha nikae vizuri.
Unajua tako ya kutoka mlima sijalamba muda mrefu. Mara ya mwisho ilikuwa Uhuru. Sasa ningetaka tu kae vizuri, yani Gachagua uniwache.
Gachagua.
So me, that's another way to look at it. And then pia ya tatu, there's also another way to look at it. Inaweza kuwa tu labda amejam personally because ako ndani ya gava na watu wanasema wataiba na anything inaweza happen. So inaweza kuwa hajatumwa na mtu. Inaweza kuwa tu anaongea out of his own, unajua, out of his own heart.
Yeye tu ameamua bonge.
Ameamua abonge ndio in case ile siku kutaharibika.
Yeye asemange mimi.
Aseme si mlisikia? Msiseme nimekuwa kwa serikali, sikia msimamo.
I think mtu nikiona mtu kama Musalia mimi akibonga, mimi ndaeka unaona watu kama kina Sudi au wanakaa ni watu wa streets wanakaa mkubonga. Then sasa Ruto anatuma mtu kama Mudavadi mwenye ni msmart, yani mwenye ataongea. Na unajua Sudi akikwambia tunafuata katiba. Sudi hata katiba unaweza sema anajua wapi na wapi. Hakuna.
Sudi kwanza, tukiingia hiyo story, Justin Muturi alisema hiyo time alikuwa speaker.
Unacheki? Sudi hakuwahi atachangia motion.
Acha hata kuchangia, kubonga.
Si unacheki? So ukisikiza Sudi ametumwa aseme tutaiba, alafu Mudavadi atumwe aseme hatutaiba, wewe utaenda na ya Mudavadi, lakini ile message unafaa kusikia ni hii yenye tutaiba.
Ni ya Sudi. Yeah, tutaiba because confirmation.
Na confirmation bado ati Wasomali ndio tutaiba, hivyo ndio.
Na tutaibia kupitia Wasomali. Na mimi naweza taka kuona Ruto akitry. Unajua kuna some things naweza taka nione ukitry kuiba kura because wale walijaribu, Ruto, kuna kitu Ruto haja understand. Everything has its time, bro. Unajua kila kitu iko na time yake. Mimi kama bazenga mwenye naenda kukimbiza kaa 50, kuna vitu siwezi taka, kuna vitu sahii siwezi hazina make any sense, unajua. Hata useme unazirudisha, hazi make any sense. For example, ukirudisha kusoma habari na Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi leo amefanya hivi na hivi, haita work. Hivyo ndio kulikuwa hizo time, lazima habari zote zingeanza na Moi. Anything out of the ordinary, si hata si wenyewe tulikuwa tunaanza kusema ai, umesikia majamaa vile wanasema news, ni utiaji. So akina Obako waliiba uchaguzi na wakasucceed. Hiyo time kulikuwa kuna social media. Naweza nikataka kuona Ruto akiiba kukiwa na social media ndio ashikwe live. Unajua amejaribu kuua wasee na akashikwa.
Live on camera. Si umecheki? Si unachekia wase wote wamededi, wase wako na some evidence. So unaweza taka kuona akiiba live, ashikwe live on camera. Ndio watu wakiprotest all over the world ikue wameprotest because aliiba kura, and then wakigo back wapate alisema atafanya nini?
But mimi
Ataiba. So itakuwa premeditated massacre.
kitu mimi naweza taka hata kuelewa sana na ni evidence gani ngori kukuwa nayo ya Ruto ameiba kura ama ya Ruto already anaua watu?
Ruto kuiba kura na Ruto kuua watu ziko connected. Unaona?
Si kuna kama saizi already anaua watu with nothing to do with 2027. Hiyo yani saizi anaua watu akijuanga vizuri 2027 ndio time yenye watu watavote wamtoe.
Yeah.
So saizi mimi kuvote ya saizi, hiyo ya vile anaua watu saizi, sioni vile inaweza patana na yeye kuiba election hiyo time. Ndio maana nauliza, saizi tuko na evidence, hata BBC walituambia wamewatch 5000 videos wakaona hizo mawizi, wakaona watu wakiuliwa, like uko na video unaweza fungua ndio Karo ameshoot. So wewe ukikuwa na hiyo video na ukuwe na video ingine ama picha inakuonyesha ameiba kura, kama hii ya kuua hii haiwezi kuagitate enough, hii ya kura itakuagitate aje?
Itakuwa agitate because sasa vile nilisikia watu wakisema story ya ICC, mahali kama ICC saa mtu waga anaitwa. Unaambiwa ukisema hii kitu ulikuwa umetumwa, ama unaitwa sasa kama witness because wewe uko ndani ya serikali na umesema vitu mingi sana ambazo zimeonekana ni maoni ya rais. So hii ilikuwa maoni yako ama maoni ya rais? Hiyo ni justice system wagena wakivo kuseparate people. Sasa wewe udecide utabeba mzigo ya Ruto ama utamwekelea.
Ama
Hivyo ndio kunaendaga. Si ni kama Madingo akibambwa. Alikuwa amelala kwako, alikuwa na gun, alikuwa na evidence ya wizi, si utakutwa ambiwe ni aje jemo. Kuna sheria inasema aiding and abetting, kuficha mhalifu. Hii inakupatia miaka 17 jela. Tunaweza tukaitoa ukienda kwa mbao useme mimi kusema ukweli alikuwa na bunduki na alikuwa na kila kitu na mimi sikuwa hapo, na utoke hiyo story. So itasaidia sana hii udem eventually kama Ruto atakuja kupelekwa in court, hata hapa hivi Kenya lazima watawekwa kwa mbao, waseme kama walikuwa wanaongelelea gava ama wanajiongelelea.
But
Ndio kama unajiongelelea unawekwa sasa kama suspect.
ile kitu mimi hata kitu naweza taka kujua ni kwani ICC inahitaji nini?
Yeah.
Kama juzi watu 40 wamededi, hiyo toll ilifika watu 40 plus. Last year watu 60. Yani kutoka Ruto aingie mpaka saa hizi tunaweza sema mayouth punch, na punch ni wale wenye unaweza sema unajua. Unacheki wamededi. So kwani wanahitaji evidence inakaaje?
Eventually unajua hawataki kuingia kwa kesi yenye watalose. Unajua walikuwa na huyu jamaa na mawitness wakadedi. So ni jamaa anajulikana anauanga nini mawitness.
So ICC kidogo tu.
So hawawezi taka kuingia kwa ngori. And then usifikirie huyu jamaa ni fala. Unajua kwa pale kwa koti kuna kuanga na ule jamaa anaweza kupin na uende na noma. For example, mkuu wa polisi. Si vifo zimefanyikana na polisi. So mtu kama Kanja akatoka ende ICC aseme I have incriminating evidence. I was the head of police. They killed 1,000 people in 2024. Then sasa hiyo ni kesi wanaweza pursue because kuna concrete evidence.
Evidence.
Lakini sasa hizi zetu mingi zinakaa hearsay. Unaona hizo videos before you watch like 10,000 videos and then uauthenticate zote zimetoka Kenya na wewe si Mkenya, unajua ni ngumu sana. Because hata mayuni za Kenya lazima ujue vile zinakaa. So kuna vitu mob sana zenye zinafanya bado haezi bambwa.
So story
Ni kama tu majuu vile unapatanga kabla ubambwe wanakuinvestigatingi, wanaita watu kadhaa. Unajua hawataki kukubamba alafu uachiliwe. Sababu unajua kama una evidence watakaa kama mfala. Imagine huyu jamaa alipelekwa ya kwanza akatemwa, abambwe ya pili atemwa. Unajua hiyo koti itapoteza.
sasa hiyo koti mimi I think hata kitu naweza taka kujua nayo sana ni juu kitu siget bado ni inafaa kufika wapi waseme sasa enough is enough. Juu evidence kama BBC
Bila hiyo evidence na bila ma witness hakuna kitu anaweza do.
BBC already wako na videos kama 5K wameshacheki. So yani Hague, ICC sielewi ni nini yenye wanaweza taka sana. Juu unacheki if ingekuwa ni kama wewe ungekuwa mkubwa wa ICC, ungekuwa kujia Ruto ama bado ungekuwa na medi medi?
Mi ningemedi kabisa. Ningemedi kabisa. Sababu as someone mwenye nimewatch watch, unajua, let me say, na nimebonga pia na wasee, unajua in the slum there's a lot of crime. And then nimekuwa na interest in a lot of things to do with crime kwa TV. Unajua in my days of watching TV, mi ni generation ya TV, so watching TV all day.
Nimediscover ya kwamba ukiendea mtu mbaya usikuwe na haraka. Sababu nakumbuka siku ya kwanza walimuendea bila kujua ni mtu wa aina gani. Alikuja akamada kila mtu. Kila mtu mwenye alikuwa witness alidedi. Kila mtu alidedi. Ushaonaga ile hakuna witness hata mmoja jo. Mnafanya kesi, maloya wake wanasema where are the witnesses? Mbona mnamwekelea? Nani anaweza kuja kusema huyu jamaa alitumana kanisa ichomwe? So ilibidi atemwe sababu hakuna ma witness. So saa hii kabla wampeleke, lazima first of all ukuwe careful, identify ma witness. Watoe Kenya, waeke witness protection. Wafiche mahali mtu akiongea ni Mkenya lakini hujui utamtoa wapi. So kesi kama hiyo at least itaenda mahali. Lakini mtu kama Ruto ni mtu bro, huyu jamaa alimada kila mtu mzee. Mashahidi wote buda, tuongelelei watu 10 20. Buda tunaongelelea watu. List ya watu kama 70. So mtu mwenye anaweza KO watu kama hao wote, huyo ni mtu ako na roho kweli?
Me I think sasa unacheki mahali nakuja
And then bado I still believe tunafaa kumfungia hapa Kenya, si Hague. Mimi nakuanga against hiyo kitu.
Oh, siende huko.
ICC. Ah, zi, mimi nataka ngapelekwe Kamiti. Wale watu ulipeleka jela kutana nao. That's why US wanasemanga majela za huko ni noma because ukiwa karao utolewangi hapo. Ushaona US mtu akipelekwa nini? Majuu. Hawapelekagi watu majuu. Hata ukiwa msee corrupt unapelekangwa, kama ulikuwa msee corrupt California, unapelekwa jela ya huko California ndio ama jamaa wa kushughuliki.
Mahali tu penye ulikuwa
Wacha Ruto apelekwe Kamiti. Wale watu unapata uliua brother yake na kugeuza bibi.
So I think inaweza kuwa pop, but sasa mimi mahali inakuja vile umenielezea, mi party ya ICC nimeachana na wao, acha watafuta evidence yenye wanaweza hitaji. Hapa Kenya mimi ndasema until siku tutapata. Na sasa ndio maana mimi story yangu iko kwa Maraga, mtu amekuwa Chief Justice.
Yeah, Maraga anaweza jibu.
Pengine yeye akiingia.
Anaweza amua kumpeleka. Wewe ni tukimalizia hapo hivyo, Musalia wacha kalamba vile unakalamba hivyo mbaya sana. Tukimalizia buda, Mtaani TV Kenya. Make sure umesubscribe.
Mtaani TV
Mtaani TV Kenya, hiyo ni channel ya Jemo. Anawekanga videos every day. Chizzi Podcast nyingine mimi huanga na hata unajua once in a while, lakini Jemo manze every day.
Kila siku. Day in day out.
Huanga anaweka day in day out, huanga anaweka one video. So unajua hizi ma podcast zinaendaga zikipata watu hii. Hii iko nini podcast iliza Chizzi Podcast. Chizzi Podcast itaza podcast ya Jemo hapa hivi. Na Mtaani TV pia itakuwa bigger and better. Unajua sisi one big family. So make sure umesubscribe, na katika hii video kama huja like manze, hiyo like manze wange inatusaidia sana manze pale katika ma algorithms unajua.
Yeah, manze piga comment.
Piga comment hapo. Make sure ume like. Tuonane upon the next video.